Asante. Aya, aya comrades. Aya comrades, nimewasikia. Kilome hoye! Kina mama wa Kilome hoye! Vijana power! Vijana fire! Vijana fire! Asante, asante sana. Vile mmeambiwa kwa majina, mimi naitwa Innocent Mugabe. Mimi ni mbunge wa sehemu inaitwa Likuyani kutoka kule Kakamega. Na pia huko katika constituency yangu niko na Wakamba wengi sana. Sasa nikifika hapa naona kumbe hii sura mzuri mzuri walileta huko kwetu, kumbe ilitoka hapa. Kumbe nyinyi warembo namna hii. Ningepeo ama nitoe? Eh? Na Mheshimiwa Regina hajawahi niambia kwamba hapa iko watoto safi safi, mali safi. Na yeye mimi namshukuru sana. Mheshimiwa Regina ni rafiki yangu, aliniambia leo ako na hafla ya kusaidia kina mama na vijana. Nikamwambia mimi nitawacha shughuli zote huko Kitale, sisi tunapanda mahindi, nitauza mahindi kidogo nikuje nisaidie kina mama. Si namna hiyo? Lakini unajua iko wengine wanaongea ati hawataki kina mama na vijana wasaidike. Tunawaambia wafanye nini? Washindwe. Si namna hiyo? Au wakishatafuta kura wakipata wanafanya nini? Wanatoroka. Lakini huyu mama Regina yeye amewashikilia. Mtamshikilia? Hebu nione mikono ya Regina. Aya. Na rais wetu William Samoei Ruto, yeye wameshikana na Raila Amolo Odinga. Mimi ni mjumbe wa ODM kutoka kule Kakamega. Wamesema hii nchi tuunganishe ikuwe kitu kimoja. Lakini zaidi ya yote akatuambia, nyinyi ambao Mungu amewabariki, nyinyi viongozi, nyinyi wafanyabiashara, nyinyi madaktari, ile kidogo mko nayo muweze kurudi kwa wananchi, msaidie kina mama pale chini, ili wale walio chini waweze kuinuka. Si namna hiyo? Kina mama pia waweze kusomesha watoto na vijana waweze kujimudu na pia waoe. Sikuoa lazima kuwe na kitu. La pili ni kwamba kuna watu wakiona tunafanya kazi hii wanakuja na tetesi nyingi. Tulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa naibu wa rais. Naye alikuwa anatembea akisema maneno ya shares. Hata hapa Ukambani alikuja akawaambia kura yenu ni kidogo namna hii. Si ni kweli? Akawaambia hamuna nini? Shares. Na hiyo wakati yeye alikuwa ako na keki ya serikali yote ya Jamhuri ya Kenya. Tukifikiria atagawia kila mtu. Hata kule kwangu Likuyani aliniambia, wewe Mugabe hauna nini? Shares. Wakati alikuwa nayo alikuwa anawatukana. Wakati sasa ndugu yetu Mutuse, simba yetu, ndume yetu Mutuse, akasema hii mtu ya shares lazima tutume yeye nyumbani. Wakati ameenda nyumbani anarudi kuambia ati nyinyi nani? Sasa ya shares imemshinda, amerudi kwa nini? Na hii vitu yanasema ya cousins, mimi nataka kusema hapa leo kwamba hiyo ni mbinu ya kuleta ukabila na kutengana katika jamii yetu ya Kenya. Tunajua kwamba Kenya ni nchi moja, sisi wote ni watu wa moja na inafaa tuunganike ili tufanye kazi kwa pamoja. Lakini yeye anataka kugawanisha Wakenya kwa misingi ya kikabila. Ati kwamba kuna kabila hii, kuna kabila hii, sijui iko hii, kuna Nilot. Kija hapa msimu kule Rwanda, kati ya Watusi na Wahutu, wakisema hawa ni wafupi, hawa ni warefu. Mwishowe mamilioni ya watu walikufa Rwanda, hadi wa leo nchi ya Rwanda haijawahi kupona kwa hiyo vita ambayo ilifanyika. Mnataka tuendelee kusikiza mtu ambaye anatuambia kwamba 2027 tutapigana kwa misingi ya kikabila? Mnataka tupigane? Hata national anthem yetu ukiimba inasema na tukae kwa umoja, undugu na amani. Si namna hiyo?
Sasa hii yake ya kazi sisi hatujui. Sisi tunamwambia sisi kama Wakenya, sisi zote ni brothers and sisters. Sisi wote ni jamii moja. Anataka kugonganisha jamii za Wakenya katika sehemu zingine. Akikuambia wewe ni cousin, ule Mkamba ambaye anaishi kule Rift Valley atasema nini? Ataishi kwa amani kweli? Na anakosea pia jamii yake ambaye wako wote katika nchi yetu ya Kenya. Anataka kugonganisha watu kwa misingi ya kikabila, na sisi tunasema ashindwe katika jina la Yesu. Jambo lingine, mimi ni washukuru sana watu wa Kilome, watu hapa Sultan Hamud na jamii ya Wakamba kwa ujumla. Tunajua kwamba barabara ile ambayo inaletea Wakenya pesa, barabara ile ambayo inaleta pesa katika nchi ya Kenya inaitwa Economic Artery Road ya hii Kenya, ni barabara ya kutoka bandari ya Mombasa iende Nairobi, iende Malaba, si namna hiyo? Na inapita hapa Sultan Hamud, inapita Makindu, inapita katika soko zetu za Wakamba. Lakini kuna watu walitaka kuangamiza masoko yetu, wakikataa lori zisipite hapa. Si mnawajua? Soko zetu zinaamuka. Si ni kweli? Na hii barabara kutokea uhuru, hakuna kiongozi amefikiria kwamba hii ndio barabara inaletewa Kenya pesa, tutengeneze hii barabara. Tuliona inafaa itengenezwe, tulitengeneza Thika Super Highway. Ikaenda ikasaidia uchumi ya sehemu moja Central Kenya. Si ni kweli? Kukakuja mwingine akatengeneza barabara kutoka Thika hadi Nyeri. Barabara ya kusaidia kaunti moja, mbili. Hii barabara ya kutoka Mombasa kwenda Nairobi ikaachiliwa. Yule rais ambaye amekumbuka hii barabara kutoka bandari ya Mombasa, Nairobi hadi Malaba ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na hii barabara inaenda kutengezwa, itaenda kufanywa dual carriage na magari yatakuwa yanapita katika hizi barabara zetu na soko zetu za Wakamba, soko zetu za kule Western, Rift Valley na Coast zitainuka sababu ya kutengezwa kwa hii barabara, na uchumi yetu itaweza kupanuka. Sasa nyinyi mnataka mtembee na mtu ambaye ako na maono ya kabila. Si maono? Hebu nione mkono ya William Samoei Ruto. Tumwambie akuje atembee huku. Muone. Ule mkabila amewahi fika hapa? Amewahi kuja? Si yeye alikuwa anaiba tu? Anaiba mpaka anaibia mjane, bibi ya ndugu yake. Anamuibia nini? Pesa, urithi wake. Huyo ni mtu tunaweza kuamini yeye kama kiongozi wa nchi? Huyo ni mtu tunaweza kumsikiza? Yule mtu ambaye alikosa mbinu zote za kufanya shughuli, akaenda akadanganya mbunge mwingine wa Juja, akaenda kujiabduct, akaenda kwa shamba ya kahawa. Simulisikia hiyo hadithi? Au si ni matapeli? Au si ni wakora? Tutawaamini kweli? Au watu wafai wakaribie kokote katika uongozi wa Jamhuri ya Kenya? Watu wa Kilome, Mwenyezi Mungu awabariki. Na mimi nimeuza mahindi yangu kule Kitale kidogo, nimeleta mchango wa shilingi 50,000 tusaidiane na Mama Regina katika kuendeleza kazi ya kina mama.
FOG Studios.
Haya, wapi huyu mama anatosha atoshi? Huyu goja goja, huyu mama anatosha atoshi? Huyu ndio Regina.